Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Bwana asubuhi ya leo. Sijui kama unanipata, naomba uniambie. Nataka kushare dakika chache tu kile Bwana ameweka ndani yangu. Ni muda sijakuwa online. Ni muda sijakuwa online. Nataka tu kushare kitu kidogo tu Mungu ameweka ndani yangu, alafu niweze kuingia kwa maombi. Leo niko kwa maombi. Niko kwa maombi kwa sababu ya ibada ya kesho. Ninaamini Mungu kwa mambo makubwa. Kabla sijaingia mahali naenda kuomba, nataka tu ni share na wewe, na nataka kuamini ya kwamba unanipata, unanisikiza vizuri. Amen. Unanisikiza vizuri. Karibu Brenda. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akuinue. Haleluya. Unanitazama live popote ulipo. Naomba baraka za Mungu ziwe juu yako, naomba mkono wa Mungu uwe juu yako. Nashukuru Mungu kwa sababu ya ukuu wake. Yeye ni Mungu, hakuna jambo asiloweza. Hakuna jambo gumu ambalo Mungu wetu hawezi. Amen. Ninapenda huo wimbo sana, inaniguza kwa sababu milima inayeyuka mbele zake. Hakuna neno ambalo hawezi. Ninakumbuka kuna wakati ambapo Abraham ametembelewa. Alipotembelewa na malaika wa Bwana, Bwana alipomtembelea Abraham, wakamuuliza mke wako ako wapi? Sara akasikia akacheka. Biblia inasema Abraham akaambiwa mwaka ujao wakati kama wa leo Sara atapata mtoto. Anakumbuka kuna neno ambalo waliambiwa, ni jambo gani ambalo Mungu hawezi? Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Yeremia anasema ni jambo gani ambalo Mungu hawezi? Mungu anaweza. Wiki moja imepita, nimeombea mtoto ambao alivunjika mguu. Mtoto amevunjika mguu kwa mwaka mzima, mfupa umekataa kushikana. Ni mtoto ana miaka miwili, miaka miwili. Imekuwa ni ngumu, imekuwa ni kitu ambacho imebidi mpaka mama akaacha kazi kwa sababu ya kulea mtoto wake. Ule mtoto hawezi tembea miaka miwili, ana maumivu miaka miwili amekuwa, mwaka mzima amekuwa na tatizo. In fact ni almost 2 years. Wamejaribu matibabu, mtoto amefanyiwa hizo masajari wapi. So akakutana na mama ambao msichana wa mama fulani ambao nilimuombea. Mama huyu alikuwa hawezi kula chochote, mama alikuwa anakufa, hakuwa anaweza kula chochote. So huyu mama nilipomwombea, Mungu akamguza pale pale, na huyo mama akapona. Nikaagiza apewe kinywaji, mama akapewa na akakunywa kwa mara ya kwanza. Ilikuwa muujiza ambao ulikuwa hai. So huyu msichana wa huyu mama ambaye Mungu aliponya mama yake ndiye akamueleza kwamba kuna mtumishi wa Mungu mahali atakusaidia. Akanipigia simu, akabook appointment, tukakutana na yeye, nikamwombea. Sasa juzi nikawa ninaambiwa mtoto amepelekwa hospitali kuangaliwa ile mfupa, Mungu amemponya, ametolewa ile plasta. Na daktari akamwambia wacha mtoto akae hivyo, aangaliwe, baada ya mwezi mmoja apelekwe. Naambiwa sasa hivi mtoto ambaye alikuwa hawezi kukanyaga chini kwa sababu ya maumivu anakanyaga chini. Mtoto ambaye alikuwa hawezi kusongesha miguu anasongesha miguu. Kunaye Mungu mkuu anayetenda mambo ambao watu hawezi fikiria. Nimekuja nikuambie siku ya leo mchana wa leo Jumamosi hii, kabla ya niingie kwa maombi, leo niko kwa maombi. Mungu anaenda kutenda jambo katika maisha yako. Milima inayeyuka mbele yake. Haijalishi una milima gani, haijalishi ni mambo gani yamekusonga. Nataka ujue kwamba milima inayeyuka mbele za Mungu wetu. Yeye ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu ambaye habadiliki, ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu aliye na mamlaka, ni Mungu ambaye ni mshindi. Sijui una milima gani leo hii, sijui ni milima gani ambayo imekusonga. Huenda ni magonjwa, huenda ni kuchukiwa, unapitia rejection, Huenda ni umasikini, huenda ni madeni, huenda ni unashindwa leo utakula nini, huenda kuna hali ambayo inakusumbua, huenda ni ndoa yako. Nimekuja nikuambie mchana wa leo hapo unanitazama ya kwamba milima inayeyuka mbele za Mungu wetu. Hiyo shida inaenda kuyeyuka mbele zake. Hakuna jambo asiloweza, hakuna jambo gumu mbele zake. Ni Mungu mkuu, ni Mungu asiyebadilika. Ningetamani imani yako inuke mchana wa leo, asubuhi ya leo. Ningetamani umuone Yesu akiyeyusha milima, akiondoa hiyo hali unayopitia. Yeye ni Mungu ambaye hakuna jambo asiloweza, anaweza yote. Isiyowezekana na wanadamu inawezekana kwake. Madaktari walishindwa kwa kesi ya huyu mtoto, kesi ya huyu mtoto walishindwa. Yesu wetu ameponya mfupa wake. Naongea kitu ambacho kimefanyika last week. Sinaomba Mungu huyu ametendea huyo mtoto akutendee na wewe. Mungu akutendee na wewe, hiyo milima ikayeyuke. Hakuna kitu kigumu cha kumshinda Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakuombea, ninataka imani yako inuke asubuhi ya leo. Umelia sana, una machozi, sijui ni nini hii ambayo inakosesha amani. Nataka ujue kwamba kunaye Mungu mkuu. Kuna Mungu ambaye anabomoa ukuta. Kuna Mungu anayekata minyororo. Kuna Mungu ambaye bahari inayeyuka mbele yake. Kuna wakati wa Israeli wanatoka Misri, wakafika mbele yao kuna bahari, nyuma yao Farao anawafata. Mungu akaambia Musa, usinililie, ambia watu wanyamaze, maana hawa Misri wanayewaona hawatawaona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaambia Musa, nyosha fimbo yako. Musa akanyosha na bahari ile ikagawanyika. Nataka uone ukuu wa Mungu wetu. Waisraeli wanapita katikati ya bahari ya Shamu, maji imegawanyika upande una upande, kushoto na kulia. Ile maji imesimama kama kioo, maji imesimama. Hebu angalia katika watafiti wote na mascientist ambaye wako wameshindwa kuelewa ni nini ilifanyika. Katikati ya bahari maji imesimama, imepasuka barabara. Ni nini ambaye imeshikilia hii maji? Huwezi kuzuilia maji, huwezi kuzuilia maji. Maji iko na njia yake, hauwezi kuzuilia maji. But angalia, maji imesimama, bahari imetulia. Kwa sababu gani? Kunaye Mungu ambaye anasimamisha kila dhoruba. Kunaye Mungu ambaye aliyeumba, ni Mungu mkuu. Alisema kwa neno lake, wache iwepo, ikawepo. Yeye ndiye aliyefanya bahari, yeye ndiye aliumba bahari, yeye ndiye aliyetengeneza bahari. Kwa hiyo inamtii, inamjua, ana mamlaka juu yake. Akaamuru bahari ikasimama, na wana wa Israeli wakapita katika bahari, ikawa barabara, nchi kavu, na wakaenda. Adui, sikiza, njia yako ni yako. Mungu akikutengenezea njia ni yako, sio ya mtu mwingine. Mungu akikufungulia mlango ni wako, sio wa mtu mwingine kupitia. Haleluya, sio wa mtu mwingine kupitia. Watafanyika, utakuwa wa baraka kwao kwa sababu umebarikiwa, lakini mlango ni wako, baraka ni zako. Ile iko ni kwamba watu wengine watafaidika, watabarikiwa, maana utakuwa baraka kwao. Sasa Farao, jeshi la Farao wakadhani ya kwamba ile barabara ni yao, wakajaribu kufuata. Waisraeli walipoondoka, Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo yako tena. Aliponyosha, wajamaa walikufa. Maandiko yanasema walipokuwa wanakimbia Mungu alikuwa anachomoa magurudumu ya magari ya chariot zao. Ebu angalia, wako kwenye kasi, maelfu na maelfu ya jeshi. Then katika ile kasi Mungu anachomoa magurudumu. Ilikuwa ni kukanyangana, na saa hiyo maji inawafunika. Ilikuwa ni kitu ambacho, kifo ambacho hakijawahi onekana. Maana Mungu, ilikuwa vita dhidi ya Mungu na adui ya watu wake. Na kuombea leo, wacha Mungu awe adui za adui zako. Wacha Mungu apigane na wanaopigana na wewe. Wacha Mungu awaaibishe wanaopigana na wewe. Wacha Mungu awaweke chini ya miguu yako. Na kuombea kwa jina la Yesu ya kwamba Mungu akupe ushindi weekend hii juu ya adui zako. Tunapojiandaa kuingia mwezi wa 10, wacha Mungu akuondolee vikwazo. Hautaingia mwezi wa 10 na haya matatizo. Hautaingia mwezi wa 10 na kushindwa ambako umepitia. Hautaingia mwezi mwingine na aibu ambazo umepitia. Mungu anazisimamisha leo hii. Alivyosimamisha bahari na wana wa Israeli wakapita, na akaangamiza adui ndani ya ile maji ambao wana wa Israeli walipita wakiwa salama. Mungu amewatengenezea njia. Na kuombea leo hii Mungu aweze kuaibisha adui zako. Mungu akupe ushindi juu ya adui zako. Mungu afanye uso wake ukang'ae katika maisha yako. Ni Mungu mkuu. Hakuna jambo linalomshinda. Hakuna jambo asiloweza. Hey, angalia Ezekiel akapelekwa kwenye bonde la mifupa mikavu, the valley of dry bones. Maandiko inasema alipoangalia mifupa, Mungu akamuuliza, e mwanadamu, unaamini mifupa inaweza ishi? Unaamini mifupa inaweza ishi? You see, kuna kitu ambacho tunaita the supernatural. Nataka uelewe kwamba kuna ulimwengu mara mbili. Kuna ulimwengu wa kawaida ambao tuko ndani yake, na kuna ulimwengu wa rohoni. Na Mungu wetu ni Mungu ambaye anajifunua. Ni vigumu Mungu kujifunua kwa watu. Huwezi muelewa Mungu. Ili ukamwelewe Mungu na Mungu ajifunue kwako, inambidi yeye Mungu akusaidie umuelewe. Sijui kama unaelewa hiyo. Ili ukamwelewe Mungu, ili Mungu ajifunue kwako, inabidi yeye Mungu akusaidie umuelewe. Mungu wetu ni Mungu ambao huwezi ukamwelewa vile unavyofikiria. Huwezi ukamwelewa kupitia elimu yako. That's why scientists wanajaribu hawamuelewi. Watu wamejaribu hawamuelewi. Yesu akauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Petro ndiye alipata akasema, watu wanasema okay, wakasema wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii, Yohana Mbatizaji, ABCD. Lakini akauliza, na wewe Petro unasema mimi ni nani? Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Sikiza majibu ya Yesu. Yesu akamwambia Petro, Petro, sio mwili na damu imekufunulia haya, ila Baba yangu ndiye amekufunulia. Sasa ili ukamwelewe Mungu, inabidi Mungu mwenyewe ajifunue kwako, akupe kitu tunaita revelation, akupe ufunuo. Without revelation kutoka kwa Mungu mwenyewe huwezi ukamwelewa. Sasa ufunuo ndio ile njia ama ile method Mungu anatumia kujifunua kwa mwanadamu. Yeye ni a supernatural God. Ni Mungu ambaye huwezi kumwelewa katika ulimwengu tulio ndani yake. By the way, Biblia inasema yeye ni roho, na wanayemwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na katika kweli. Ili umwabudu Mungu unahitaji kumwabudu katika roho na kweli, kumaanisha yeye ni roho. Ili ukaweze kumwelewa huyu Mungu, inabidi usafiri katika ulimwengu wa rohoni, uingie katika ulimwengu wa kiroho ndio uweze kumjua huyu Mungu. Pasipokuwa in the spirit, hawezi ukamwelewa huyu Mungu. Ni Roho Mtakatifu. That's why tumejazwa Roho Mtakatifu, ako ndani yetu. Biblia inasema yeye ndiye anayetuombea kwa sababu anajua the mind of God, anajua the mind of Christ. So kwa sababu anajua mawazo ya Mungu, anatufunulia mawazo ya Mungu. Warumi 8 anasema hatujui kuomba kama inavyopasa, verse 26, bali Roho Mtakatifu anatuombea. Roho wa Mungu anatuombea kulingana na mawazo ya Mungu, nia ya Mungu. That's why Paul anasema nitaomba kwa roho na niombe kwa akili pia.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia tuweze kuingia katika ulimwengu wa kiroho ili tukaweze kumjua Mungu. Pasipo wewe kumjua Mungu, pasipo wewe kupata ufunuo ambaye inatokana na Roho Mtakatifu, ni vigumu kumjua Mungu. That's why David anasema katika Psalms 46 ya kwamba kwetu sisi Mungu ni kimbilio na ni msaada unaoonekana wakati wa mateso. Haleluya. Sijui kama natia mtu moyo mchana wa leo. Kuna ulimwengu wa rohoni na ulimwengu wa kiroho uko na principles zake, ina sheria zake, ili ukaweze kufanya mambo iweze kumanifest katika natural world, ulimwengu ambao uko ndani yake, lazima ujue kwamba kunazo zile laws ambazo zinatawala ulimwengu wa rohoni. Kama vile tuko kwenye ulimwengu wetu huu, ulimwengu wetu kunao sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Kunazo sheria ambayo inatuongoza. Kwa hiyo katika ulimwengu wa rohoni pia kunazo sheria. Haleluya. Sasa lazima uelewe ni sheria gani inayofanya kazi katika ulimwengu wa kiroho. Kuna baraka zingine huwezi ukapata mpaka uweze kuelewa ni sheria gani inayo operate ili upate ile baraka. Danieli ameomba. Danieli ameomba 21 days, majibu yake yamezuiliwa kwa sababu kulikuwa na force hapa juu, kulikuwa na vita, kulikuwa na pingamizi katika anga, mpaka ikabidi malaika mkuu, the Archangel Michael, akaja, maana ile ilikuwa ni sheria ya rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa, sina mengi ya kusema, ninakuombea baraka. Ninaomba Mungu akutie nguvu. Ninaomba Mungu aondoe vikwazo. Ninaomba Mungu ajifunue kwako. Angalia Magdalena Mary. Magdalene akapata ufunuo kuhusu Yesu. Baada ya kupata ufunuo, ilibidi achukue ile marashi, perfume ambayo ilikuwa very expensive, akaenda kaosha miguu ya Yesu na machozi yake na akapanguza na nywele yake. Alipata revelation. Bila we kupata ufunuo huwezi kuelewa Mungu. Mungu akupe ufunuo, Mungu akusaidie. Hakuna jambo gumu la kumshinda. Amini tu, amini Mungu, hakuna jambo gumu linalomshinda. Milima inayeyuka, bahari inapasuka. Wacha leo hii akutengenezee njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niombe na wewe kabla niingie katika maombi. Leo ni siku ambao nimetenga, niko mahali nataka kuingia kwa maombi hadi jioni kwa sababu ya ibada ya kesho, nikikuombea, nikiombea wapendwa ambao Bwana amekusudia kuwatendea mema siku ya kesho. Ninaamini Mungu kwa ajili ya kutembelewa kwake. Naamini uwepo wake ukaweze kuwa nasi siku ya kesho. Kwa hiyo nataka nikuombee tu, nataka nikuombee, na kama uko na personal prayer request ungetaka nikuombee, usitype hapo, nitumie tu kwa inbox yangu ya Messenger niweze kuona, alafu ninapoingia kwa maombi nitakuombea na Mungu atakukumbuka. Anything ambao unahitaji Mungu akutendee, wewe tu niandikie na Mungu atakubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Usiogope, sikulipishi maombi, maombi ni bure. Nataka nisimame na wewe mchana wa leo kuanzia saa hizi hadi jioni. Nataka nisimame na wewe katika maombi. Tuma tu prayer request yako, nitakuombea na Bwana atatenda makuu katika maisha yako. Wacha nikuombee. Baba uishie milele, namwombea huyu mpendwa, ninaomba leo hii ukampe ufunuo wa kukujua wewe ni nani. Mpe ufunuo, maana hakuna jambo gumu la kukushinda. Ninainua mahitaji yake mbele zako, ninainua hali anayopitia mbele zako. Ninaomba milima ikayeyuke mbele yake, bahari ikapasuke akapite. Ninaomba minyororo ikakatike na akafunguliwe. Natangaza baraka mchana wa leo juu ya maisha ya kila mmoja anayenitazama. Wabariki Bwana na ukawatendee mema, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Barikiwe sana, Bwana akutie nguvu. Acha nipeane tangazo hili. Wapendwa wote, kama uko maeneo Either Mlolongo, area za Cabanas, hiyo ya Embakasi Pipeline, kuja kule Ruai, Joska, Kamulu, hizo saida zote, na kukaribisha katika ibada yetu ya kesho. Ibada yetu ya kesho tuko pale Utawala, mahali inaitwa Githunguri. Sio Githunguri ya Kiambu, sio Githunguri ya Kiambu, ni Githunguri ya Utawala, pale Utawala. Kuja pale Utawala. Ukiwa side za Ruai, tuko tu hapo juu, uliza Githunguri. In fact kutoka Githunguri unaweza kuja na miguu ama ukapanda gari, ni 20 shillings mpaka pale tuko. Ukija pale tu uliza kanisa la Greater Works International. Ukija tu kwa petroli ya ile ya National Oil, ndio petroli ya mwisho mahali magari yanageukia. Ukichukua hiyo kona ya kwenda kurudi Ruai, we nipigie ukiwa hapo, ama ukiwa tu kwa hiyo petrol station, rudi kama mtu unarudi kule ulikotoka. Kuna petrol station ingine kako hapo tu, ni kama mita 50 kutoka kwa National Oil Well. Ukiwa hapo kwenye hiyo petrol station, mkono wako wa kulia, vuka lami, kuja na hiyo barabara, ama uliza mtu hapo kanisa la Greater Works, uliza tu mtu yeyote, ama ulize mahali inaitwa, is it Delta? Ukiuliza Delta utakuja utaona kanisa kubwa, kanisa kubwa, ama uliza kanisa la SDA eneo hilo. Kuja tu utaona kanisa kubwa, utaona bana yetu hapo nje, ama utaona jina Greater Works. Kuja kesho tunajifunza, nitakuwa nikifunua ama nina expose witchcraft in the church, uchawi kanisani, uchawi kanisani. Na wacha nikwambie, unaweza ukawa mchawi na usijue. Kuna levels nne ya uchawi ama wachawi aina nne ambao tutakuwa tukiangalia kesho, ambao unaweza ukawa mchawi na usijue. Kwa mfano, mtu yeyote aliye na wivu, wivu ndio the last stage ya wewe kugraduate kuwa mchawi, ndio the last stage ya initiation ya wewe kuingia katika ulimwengu wa wachawi. So anybody ambaye ako na wivu, wewe unakuwa initiated, una graduate kuwa mchawi. So kesho tuna ibada powerful, tunaamini Mungu kufungua watu, Bwana atafungua watu. Karibu, karibu sana. Naamini Mungu kwa wale ambao huwezi, kama itatupendeza, itampendeza Mungu, maybe sitaki ikimpendeza Bwana labda tutaiweka live the second service itakapokuwa na deal na hii spirit ya uchawi, kuexpose uchawi ndani ya kanisa, maana iko nyingi ndani ya kanisa na Bwana atawafungua. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Mungu awabariki. Brenda, Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, na Mungu abariki familia yako. Mungu akutane na mahitaji yako katika jina la Yesu. Na kuombea Brenda pamoja na wale wapendwa wengine. Wacha amani ya Yesu iwatoshe, amani ya Yesu iwe nanyi. Tukutane kesho. Kumbuka kuni inbox prayer request yako, anything ambao unataka Mungu akutendee. Hakuna jambo gumu linalomshinda. Mungu awabariki, muwe na mchana mwema. Ninapoingia kwa maombi kwa ajili yenu na kwa ajili ya ibada ya kesho, naamini Mungu kutembea. Barikiwe sana. Shalom.
Name is called Emmanuel.
Emmanuel,
Emmanuel. Emmanuel. Your name is called Emmanuel.
your name Emmanuel,
Emmanuel.
Emmanuel.
Spirit be here, leading us step by step deeper into the utmost part of you, revealing us who you are through your word. Let us see and test that you are a good God. You say you never leave us nor forsake us. You shall be with us every day till the end. We call your name Emmanuel, the ever-present God. God is with us. Your name is called.
Is called Emmanuel.
Your name is called Emmanuel. Wipe away the tears of those who are crying. Restore strength to those who are in despair. There is no two, there is no three. You are the only true God. Do what no man can do. We look to you, Jehovah. Bless your word, O God. And we submit to your will this morning. May your word set us free.
In the name of Jesus.
You say you have sent your word, and your word has healed them. We look to you, Jehovah. For you are the author and the finisher of our faith. Those who look to you are radiant. Their faces will never be covered with shame.
Amen.
We look to you, Jehovah.
Yes, Jesus.
Your name is called Emmanuel.
Yes, Lord.
I choose to call you Emmanuel.
Emmanuel, Emmanuel,
You are a father to the orphans, husband to the widow,
your name is called
waymaker. We call you Emmanuel.
Emmanuel,
Somebody call his name Emmanuel.
Emmanuel, Emmanuel. Your name is called Emmanuel. Thank you, Jesus. Emmanuel. Your name is called Emmanuel.
We call you Emmanuel.
Yes, Lord, we bless you.
We acknowledge your presence.
Rama Satala Babu Shataya.
We submit to your supremacy.
Thank you, Jesus.
We open our faith to who you are, to your greatness.
Thank you, Lord. We give you praise.
Do unto us according to your will.
Ora Basatala Babu Saya.
In Jesus' name we pray.
Thank you, Jesus.
Amen.
And together we say, thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.